Kwa majina naitwa Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen.
Amen.
Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Point number one. Point number one, nataka kuongelea hao wabunge wenye hawakuenda kwa hiyo mazungumzo ya jana ya Raila na Ruto, ya kwamba msiwatusi, hao ni watu wetu na sisi ndio tumewapanga. Hii Kenya kuna hii watu ambaye kila time election ikifika wana bet double chance, wako huku na wako huku, wanakaa kama nini, kama fisi. Raundi hii sisi pia tumebet double chance. Raundi hii huku kwa William Samoei Ruto, Raila ameshika na Gladys Wanga, na huku kwingine kwa koti kubwa tumetumwa kina Sifuna waende huko pia wakuwe namba 9 huko, goli ikiwa karibu wafunge kwao, kwa sababu tunataka wakuwe wengi kwa Rigathi Gachagua. Ikifika nini next year, wakichagua mtu mwenye anaenda kusimama president hiyo side, wapate kama Babu Owino na Sifuna ndio wako strong huko, ili wachaguliwe kuwe president huko, ama wachague Matiang'i ama wachague nani Nakimbia, kwa sababu
Safaricom. Nakimbia.
Natembea.
ike anaitwa Natembea, oh.
Natembea, natembea.
Kwa sababu hii Kenya ukichagua Matiang'i, hiyo ndio sasa utakuwa umechagua Raila kabisa, kwa sababu wa Kisii tunajua ni kura 1,025 hawezi pitisha president.
91.
Kwa hivyo wakipitisha Matiang'i, hiyo sisi kama Wajaluo tutaingia kwa hiyo serikali fully, na hiyo kwanza watakuwa wametuletea serikali karibu na boma. Wakichagua nani huyo Nakimbia, pia watakuwa wametuchagulia president kwa sababu wanatoka karibu na kwetu. Kwa hivyo sasa tumetuma watu wetu, wengine waende huku, wengine waende huku. Umejua ile conmanship yenye tulikoniwa 2022, yenye hii side wametupea Mbuta Lukanzo, hii side nyingine tumepewa Martha Karua, amevaa kama Mkongo. Hiyo design round hii hatutaki tena. Round hii pia tunataka tu bet double chance. Kwa hivyo sisi ndio tumetuma hao vijana, mkiona Sifuna huko mjue sisi ndio tumemtuma. Ukiona Babu Owino huko, sisi ndio tumemtuma aende achukue namba huko. Mambo mengine ya corruption. Hii mambo ya corruption, wabunge wanafaa kushikwa wote, wawekwe ndani juu ya corruption. Kwa sababu wabunge hakuna venye Riggy G anaweza onga wabunge ili wa impeach out. Juu anaona kazi imemshinda. Umejua hii kazi walikuwa naomba akifikiria ni rahisi. Amefika huko amepata panya ndio inakimbia kwa nini? Kwa treasury. Akalipa wabunge ili wa impeach nje. Atoke nje. Sasa ndio tunaambia wabunge venye mlimpeach huyu mwenda wazimu akatoka. Tena tunataka mumuimpeach huku pia kwa nini? Huku nje tena. Mumuimpeach kwa sababu hii Kenya tunajua opposition leader Raila Amolo Odinga. Na mwenye anaenda maandamano hii Kenya bila permission ya Raila Amolo Odinga, huyo ni mtu ambaye anataka kunyang'anya Raila Amolo Odinga kazi. Huyo mtu anafaa kuimpeachiwa. Kwa hivyo mimi naomba wabunge muimpeach Rigathi Gachagua kwa opposition leader. Na sasa hii tunasema si kama Wakenya. Wageni sasa hii wamejaa Kenya kwa sababu sasa hii tunachanga pesa ya kupewa Wajaluo na Waluhya wenye wanacheza ball. Na hatutaki huyu mwenda wazimu. Tumesikia ugonjwa yake imeendelea sana huko juu. Anarudishwa huku Kenya Bagras. Na tunaomba serikali ya William Samoei Ruto, shikeni huyu mtu asituharibie CHAN, kwa sababu raundi Wajaluo wanafaa kutengeneza pesa hii Kenya na hiyo mambo ya ball. Mshike huyu mtu, na huyu mtu mkishika mpeleke seli ya Kisumu, mahali wawezi fanya maandamano.
Kodiaga.
Mshike mpeleke Kodiaga ama Kombole, muweke huko ndani miaka 5,
Kodiaga. Ama peleke Homa Bay.
ama pelekwe Homa Bay huko Migingo Island, ile jela inaitwa aje ile iko katikati ya maji huko ndio Mbita Rusinga. Huyo mtu afungwe kwa hiyo jela kwa sababu hakuna Kikuyu ataenda maandamano huko, hakuna Kikuyu anajua kuswim. Kwa hivyo huyo mtu afungwe huko Migingo Island.
Wanataka tu watu wacheke.
Ndio hii Kenya shida yetu yote ni shida ya huyu Mbuta Lukanzo. Hiyo ndio shida ya Wakenya. Hii Kenya tuna oya buda. Hii Kenya tuna shida. Shida tu ni Mbuta Lukanzu peke yake. Kwa hivyo naomba William Samoei Ruto, shika huo mtu umpeleke kwa jela yenye iko Migingo Island huko Mbita Rusinga. Afungwe huko mahali Wakikuyu hawezi enda maandamano, wajui kuswim. Mambo ingine, Mr. Speaker. Hii mambo leo nimesikia majaji wamepitisha Waumwe na shaka.
Wataumwa na shark huko.
Nimesikia Mr. Speaker, majaji wamepitisha kitu nini, sheria nyingine ya kwamba sahi Gari yako ama ndege yako ikipatikana imebeba kitu yoyote kama bangi, dawa ya kulevya, imebeba jaba, imebeba miraa, kila kitu yoyote, any drug, inamaanisha hiyo gari inafaa ishikwe na ichukuliwe.
Very important.
Na William Samoei Ruto anachukua hizo vitu. Na William Samoei Ruto amesema hizo vitu akichukua yeye ndiye atakuwa anapea mwenye anataka na roho yake. Na sisi sasa hivi unajua mahali Ruto anapeana vitu. Si mnajua mahali Ruto anapeana vitu?
State House. State House.
Sasa hivi vitu zote zinapeanwa Nyanza. Kwa hivyo tunaomba William Samoei Ruto, kama unaanza hii maneno, anza na ile ndege ambayo ilibeba nani?
State House.
Ilibeba ule msichana mwenye ako Vietnam na dawa ya kulevya. Utupee sisi kama Wajaluo. Obvious sisi ndio tutapewa kwa sababu Wakikuyu hawezi pewa hiyo ndege. Wakikuyu watapewa ndege na wana uwanja ya ndege. Sisi Wajaluo ndio tutapewa hizo ndege. Kwa hivyo saa hii gari yoyote hizi maprobox zenye zinabeba ruwata ruwata kutoka Uganda, hizi gari za Wakikuyu, ati mchana unaipata inauza cabbage, usiku iko na ruwata ruwata ndani yake. Imetoa Uganda, imetoa Empire, imebeba sijui hii sigara inaitwa Supermatch, hii ya nini, hii Rocket, hii sigara mbaya mbaya.
Imebeba Empire.
Hizo magari za Kikuyu zote munisanyie, mubadilishe tu nini, number plate ndio mbadilishe, number plate peke yake ndio mbadilishe. Hata mimi pia Njoroge nione na gari yake, kwa sababu Mr. Speaker, hii Kenya hatuwezi ishi hivyo Mr. Speaker. Hakuna venye mtu anaweza toka hapa nyumbani Kirinyaga anakuja Nairobi, mwezi mmoja unaona anauza nini, mwiko kwa ndoo, mwezi ya pili ako na Probox Mr. Speaker. Kwani hii biashara inataka profit kiasi gani? Mimi naamuka kila siku naenda mjengo na sijawahi nunua Probox Mr. Speaker. Hii mambo ya hao vijana ni mambo ya kubeba dawa ya kulevya kwa gari, na hiyo ndio kwa maana saa hii koti imepitisha ya kwamba ukipatikana tu umebeba kitu mbaya kwa gari, hiyo gari yako ichukuliwe, na hizo gari zote Ruto ndiye anapea marafiki zake. Na I think sasa hivi mnajua marafiki za Ruto ni footballers na watu wa Nyanza.
Usiku wa manane.
Wewe si rafiki yangu.
Wewe unaharibu wewe.
Kwa hivyo Mr. Speaker, nimesikia ati William Samoei Ruto, nimesikia rumors ati William Samoei Ruto kuna makampuni hapa Kenya yenye imeshakuwa identified ya kwamba inataka kuuzwa Mr. Speaker. Like for example, nimesikia wanataka kuuza Kenya Pipeline Mr. Speaker. Na pia nimesikia wanataka kuuza hii nini, hii KPL Mr. Speaker. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto Mr. Speaker, kwa sababu kwa sasa hii bado focus yetu yote iko kwa mambo ya CHAN Mr. Speaker. Na raundi lazima hiyo kitu chukue liwe liwalo. Tunataka tufanye juu chini ili tuchukue CHAN Mr. Speaker. Mimi ningeomba president yetu ya Republic of Kenya Mr. Speaker, kama ni kuuza hizo vitu ili Wajaluo na Waluhya wenye wanacheza ball walipwe Mr. Speaker. Kila kitu iuzwe hii Kenya Mr. Speaker. Kila kitu iuzwe. Mimi naomba William Samoei Ruto, kitu yoyote yenye unaweza uza ili Wajaluo na Waluhya walipwe, ili watuletee hiyo kombe hapa Kenya. Uza. Kitu moja tu ndio usiuze, country bus ndio usiuze. Hapo ndio mahali Wajaluo wanapandia gari wakienda nyumbani. Hiyo peke yake ndio usiuze. Lakini kila kitu Mr. Speaker.
Hey, hawa.
Tuonane kesho.
Nywele zao.